وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وكلم موسى تكليما، وقال ليحيى: يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل الحبيب محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا ورائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الوراء، فجزاه الله خيرا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako. Daima siku zote tumokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Allah na kumcha. Elewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Inna mawdu'a khutbati muhadharatina, hakika maudhuu ya khutba ya muhadhara wetu wa siku ya leo, unwanuha yaqulu, unwani yake inasema, kichwa chake cha habari kinasema, haqqul mar'ati fil islami, haki ya mwanamke katika Uislamu. Naam, Ulimwengu wa sasa yamejitokeza mataasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali, yanapaza sauti kweli kweli, yanazungumza kwa nguvu zao zote ya kuwa Uislamu umemnyanyasa mwanamke, Uislamu umemnyanyapaa mwanamke, Uislamu umemnyima haki yake mwanamke. Na baadhi ya wanawake wasiojitambua na kujielewa, na wao wamefata mkondo ule ule ya kwamba Uislamu haujampa haki mwanamke, na kila kukicha wanadai, wanasema tunataka na sisi haki zetu. Maskini wa Mungu, hawa hawajakaa chini wakausoma Uislamu kikweli kweli. Hawa hawajakaa chini wakapata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad dhidi ya mwanamke. Hakuna dini ulimwenguni katika dini zinajinasibisha udini iliyokuja kumzungumza mwanamke kama dini yetu tukufu ya Uislamu. Dini yetu tukufu imemzungumza mwanamke kuanzia kwenye unywele hadi kwenye ukucha, haijaacha chochote juu ya mwanamke. Uislamu umempa heshima kweli kweli mwanamke, ihtimaman kabira wa nadhara ilaiha nadharata takrimin wa i'tizaz. Uislamu umempa mwanamke umuhimu uliokuwa mkubwa kweli kweli, na umemtazama mwanamke katika mtazamo wa utukufu na fahari na heshima. Falmar'atu fil islami hiya al-um, mwanamke katika Uislamu ni mama. Falmar'atu fil islami hiya al-ukht wal-ibna wal-amma wal-khala wal-jadda. Mwanamke katika Uislamu ni binti, mwanamke katika Uislamu ni shangazi, mwanamke katika Uislamu ni dada, mwanamke katika Uislamu ni mamdogo au mamkubwa au bibi. Kadhalika mwanamke katika Uislamu ni mke. Hiya sharikatu rajuli fi tahammuli mas'uliyati alhaya. Yeye mwanamke ndo mshirika wa mwanamume katika kubeba masala yote ya kimaisha. Uislamu umemtukuza mwanamke kweli kweli. Waja'alaha ala darajatin wahidatin ma'a ar-rajuli fi at-takrimi wal-ijlali. Uislamu umemweka mwanamke sambamba kabisa na mwanamume, ukamweka katika daraja moja katika utukufu kabisa. Huwezi ukasema mwanamume ni mtukufu dhidi ya mwanamke kwa jinsia yake tu ya yeye kuwa mwanamume, la hasha wa kalla. Na hilo nitakuja kukuonesha huko mbele kwamba Allah jalla fi ula hajamnyanyasa kabisa na kumnyanyapaa mwanamke, bali ni propaganda tu za wasiokuwa Waislamu kutaka kuchafua dini yetu na kumchafua Bwana Mtume Muhammad. Na kwa taarifa yenu nikueleze na niwaeleze wao ya kuwa Bwana Mtume Muhammad ndiyo kiumbe wa kwanza kabisa aliyekuja kutangaza haki ya mwanamke katika umma wake. Ukitaka kujua kwamba Uislamu ndio ulikuja kumpa mwanamke heshima na hadhi na utukufu, soma tarikhi itakueleza kaifa kanat ahwalu al-arabi qabla al-islami, ilikuwaje hali ya Waarabu kabla ya Uislamu. Waarabu walimwonaje mwanamke kabla Bwana Mtume Muhammad ajaja na Uislamu? Na hili naomba niliweke wazi. Kuna baadhi ya wasiokuwa Waislamu inavyoandikwa katika vitabu vya sira kabla mtume hajaja na Uislamu, huwa kidogo wanakuwa hawaelewi. Kwani nyie mnatuambia kuanzia mitume wa mwanzo walikuwa Waislamu, vipi mnasema Muhammadi hajaja na Uislamu? Bimaana inaonekana yeye ndio mtu wa kwanza aliyekuja na Uislamu. Na Qur'ani inasema shar'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Sheria ambayo Mtume Muhammad amepewa ndo sheria ile ile ambayo Allah amempa Nuhu, akampa Ibrahim, akampa Musa, akampa na Isa. Sheria ipi? An aqimu ddin wala tatafarraqu fi, wote wasimame katika dini wala wasitofautiane.
Sasa vipi mnatuambia Muhammadi anakuja na Uislamu? Mbona hapa mnatuchanganya? Naam, Muhammadi, ikisemwa Muhammadi alipokuja na Uislamu iko hivi. Inawezekana kule vijijini kuna sehemu hawajapata Uislamu kabisa kabisa. Akawa bwana mmoja, yeye ni Abdullah, ndio mtu wa kwanza alianza kuingia katika kijiji kile, akawapata watu wa sehemu ile hakuna Muislamu hata mmoja. Akaanza da'wa yake, Allah akamwekea taufiki katika da'wa yake, akasilimu mtu wa kwanza na wa pili, watu 10, watu 100, 1000, hatimaye kijiji kizima kikawa ni Waislamu. Katika historia ya kijiji kile wataandika kabla Abdullahi ajaja na nini? Na Uislamu. Haina maana kwamba huyu bwana ndiye mtu wa kwanza aliyekuja na Uislamu. Uislamu ulikuwa upo, lakini huyu bwana ndo mtu wa kwanza kuingiza Uislamu wapi? Kwenye kijiji kile. Na Muhammad ndo mtu wa kwanza aliyekuja na Uislamu katika umma wake. Haina maana kwamba si yeye ndo alianzisha Uislamu. Uislamu ulikuwepo, lakini yeye ndo mtu wa kwanza aliyekuja na Uislamu katika umma wake. Nenda ukasome hali za Waarabu, utazame jinsi walivyokuwa wakiwanyanyasa wanawake. Mwanamke alikuwa athaminiwi, mwanamke alikuwa kama kago vile, msaada wake mkubwa ni kulia tu machozi mengi msibani. Hana chochote anachopewa, hana chochote anachothaminiwa, bali ilifikia nyakati mpaka Qur'ani imesimulia hayo. Mwenyezi Mungu anasema, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun, kama ilivyokuja katika suratu Nahli. Asema Allah, ilifikia nyakati ambapo akija mtu akaambiwa kwamba mkeo kajifungua mtoto wa kike, baby girl amejifungua chuma, basi Allah anasema utamuona bwana yule aliyeletewa bishara hiyo anakunja uso wake, uso wake unakuwa mweusi kabisa na anakasirika kwa ajili ya kumpata mtoto wa kike. Tena Allah anasema mpaka anaona aibu kukaa mbele za watu, anakuwa anawakimbia, anasema nitaweka wapi uso wangu mimi kwa aibu hii. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi, walikuwa wakiwakimbia mpaka watu ati kwa ubaya wa yale waliobashiriwa ya kwamba mkewe kajifungua mtoto wa kike. Wakati mwingine anashaurisha watu, ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab, hivi mimi nibaki katika hii fedheha? Waliona kwamba mtoto wa kike ni aibu kweli kweli, anaona mimi nitabaki kweli nivumilie kubakia katika hii fedheha ya kuwa na mtoto wa kike, au nimfukie katika madongo? Na walifanya hivyo Waarabu kabla Bwana Mtume ajaja. Walikuwa wakipata watoto wa kike wanawafukia wakiwa hai kabisa kabisa, kufilia mbali. Lakini Qur'ani ya Muhammad ilipokuja ulimwenguni ikatangaza waziwazi, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, ataulizwa huyu mtoto siku ya Kiyama ni kwa dhambi gani ilipelekea mpaka ukauawa. Huyo ndo Bwana Mtume Muhammad alikuja kumnyanyua mwanamke kweli kweli. Alislamu qad a'ta almar'ata huquqaha, Uislamu umempa mwanamke haki zake kweli kweli, na haujamnyima kabisa hata moja. Na mwanzoni tu katika karne, mwanzoni mwa karne ya 6 miladia, wasaa an-nabiy Muhammadun sallallahu alayhi wasallam huquq almar'ati, Bwana Mtume Muhammad akapanua kabisa haki ya mwanamke. Mwanamke alikuwa hana mirathi, Qur'ani yake ikaja ikampa mirathi. Mwanamke alikuwa hana amiliki, hawezi akamiliki, sheria yake ikaja ikampa mwanamke awe anamiliki na yeye. Ndoa haikuwepo, zilikuwa ndoa za shaghala baghala.
Mwanamke alikuwa, ukisoma ndoa za kabla Bwana Mtume Muhammad hajafika, utaona ni mambo ya aibu kweli kweli. Mwanamke alikuwa na uwezo wa kuingiliwa na wanamume 10 akachukua ujauzito, kisha baada ya kujifungua anatazama, wanakuja watu wazee wanasema kwamba ni wazee wa heshima wa hekima, wale wanamume 10 wote wanatia foleni pale, kisha wanatazama huyu mtoto anafanana na nani katika hawa wanamume 10, ndio anakuwa baba wa mtoto. Hali ilikuwa yenye kutisha kabisa. Ilikuwa watu wawili wakijibizana, mwanamama ni mjamzito, kisha mmoja anasema yule mtoto wa kiume, yule mtoto wa kike, wa kiume, wa kike. Basi mwisho inakuwaje? Wanakwenda wanamlaza chini mtoto wa kike, wanapasua tumbo lake, wahakikishe mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Unyama ulikuwa unafanyika kabisa, nani atawatetea? Kisha ulimwengu unakuja unasema Uislamu haukumpa mwanamke haki, wakati Uislamu ndio ulikuja kutangaza kabisa haki ya mwanamke. Naam, na Bwana Mtume Muhammad alilisisitiza hilo kwa msisitizo uliokuwa mkubwa kweli kweli, mpaka mwishoni mwa uhai wake mwaka wa 10 Bwana Mtume Muhammad alifanya hija, na pale katika mlima wa Arafa alitoa khutba. Ulama usira wanaiandika katika vitabu vyao, wanasema ni khutbatul wadaa, khutba ya kuaga. Aliyasema maneno mengi Bwana Mtume, mamia ya watu wamemzunguka pale. Katika topiki yake alianza akawaeleza, ambaye yupo hapa amfikishie haya maneno, ambaye hayupo. Bimaana nadharia ya Bwana Mtume Muhammad, lengo la Bwana Mtume, hadafu yake alikuwa anataka ujumbe huyu ufike kwa kila mmoja wetu. Miongoni mwa hutuba yake, miongoni mwa maneno aliyowaambia siku ile, alisema waziwazi akasema, istausu binnisai khaira. Hakuacha nyuma wanawake na akina mama. Alisema wausieni kheri wanawake. Anatuambia sisi, khitabu inatuelekea sisi wanamume, wausieni kheri wanawake, fa innahunna indakum awanun. Mtume Muhammad anasema hakika hawa wanawake kwenu ni wasaidizi. Anaisema waziwazi kwa kinywa chake tahara tena kipana, kasema la yamlikunna lianfusihinna shay'a, hawajiwezi kwa chochote mkiwa nao. Bimaana nyinyi ndio mumewaoa, mmewaweka katika majumba yenu, hivyo munawahudumia nafaka mbalimbali, malazi, mavazi, vyote viko juu yenu, wote wanakutizameni nyinyi wanamume. Akasema neno Bwana Mtume Muhammad, sema wa innakum innama akhadhtumuhunna biamanati llah, hakika nyinyi wanamume mumechukua hilo kwa amana ya Allah. Mtume Muhammad anaonyesha wanamume, kaeni na hao wanawake mujue kwamba ni amana muliopewa na Allah tabaraka wa taala. Bali katika hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Tirmidhi, Bwana Mtume alizungumza akasema, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, imani iliyokuwa kamili kweli kweli ya muaminifu ni tabia iliyokuwa nzuri. Kisha akasema wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na mbora wenu ni ule mbora kwenu kwa wake zake. Hakuwasahau Bwana Mtume Muhammad. Ndiyo Uislamu umetambua kwamba waqad ra'at ash-shari'atu al-islamiyyatu al-furuqat baina adh-dhakari wal-untha. Ndiyo Uislamu ulitambua kwamba zipo tofauti ambazo zinapatikana baina ya mwanamke na mwanamume, zipo hizo. Wa binaun ala hadhihi alfuruqat aljasadiyya, kama tofauti za kimwili, alivyoumbwa mwanamke mwanamume tofauti na alivyoumbwa mwanamke. Naam, mwanamume amekomakoma ukitizama, lakini mwanamke maumbile yake malaini sana. Mwanamume ana uwezo wa kunyanyua mizigo mpaka toni ngapi anaziweka kwenye bega lake, mwanamke hawezi hilo. Hizi ni tofauti. Ikiwa nyoka itaingia ndani ya nyumba, ambaye atakwenda kuitafuta na kuisakata mwanamume, na usishangae akaja ameiua kabisa kwenye. Mwanamke hawezi hilo. Mwanamke nyie mnaogopa hadi mende, mtaweza kuua nyoka?
Panya tu imefia ndani, basi unamuita Abdallah. Abdallah ka kijana kadogo kwa miaka 5, wewe mtu mzima miaka 50, lakini panya inakuwa shida kunyanyua. Abdallah ndo unamuita aje kunyanyulie panya. Hizi ni furqatul jasadia, ni tofauti za kimwili ambazo Allah tabaraka wa taala ametupa, ametutofautisha. Mwanamke, mwanamume ana maguvu. Kimwambia sasa hivi tunataka baada ya dakika 10 15 mlango ule tumeuona chini, analiweza mwanaume mmoja. Lakini wanawake 10 kuambia hivyo, utaona mwingine anaanza kukokota komeo, anaanza kushikilia huku, saa nzima hawajatoka pale. Hizi ni furqatu aljasadia, ni tofauti za kimaumbile za kimwili, na furqatu saikolojia. Saikolojia ya mwanamume tofauti na saikolojia ya mwanamke. Sasa wabisababin hadha tofauti hata mama yake Maryam, habari mnazifahamu. Mama yake Maryam alipokuwa na ujauzito aliweka nadhiri kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu alisimulia hayo katika Qur'ani. Mama yake Maryam alisemaje? Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Alimwambia Allah, mimi nimeweka nadhiri. Nadhiri ambayo alikuwa aliweka ni kwamba akijifungua, lengo lake alikuwa anajua kwamba atajifungua mtoto wa kiume, kisha huyo mtoto wa kiume aende kufanya kazi katika nyumba yake Allah tabaraka wa taala, awe imamu, awe shekhe, awadarasishe watu, wafundishe watu. Lakini matokeo yake akaja kinyume. Alipojifungua akajifungua mtoto wa kike, na yeye mwenyewe anamwambia rabbi inni wada'tuha al-untha, anamwambia Allah, mimi nimejifungua mtoto wa kike, wallahu a'lamu bima wada'at. Allah anasema na Allah anajua kabisa kile ambacho alijifungua. Sasa Maryam, mama yake Maryamu anasema maneno, anasema walaisa dhakaru kaluntha. Hii sikupelekea ukasema la, kumbe mwanamume anaweza akawa bora. La, walaisa dhakaru kaluntha, ndo hizi tofauti niko nakwambia. Mwanamume si kama mwanamke. Kuna kazi ambazo mtoto wa kiume anazifanya, mtoto wa kike hawezi kuzifanya. Ndo walaisa dhakaru kaluntha, lisikupelekei kuonesha kwamba mwanamume bora sana. La, haiko hivyo. Sasa kutokamana na hizo tofauti, so, wabisababin hadha alikhtilafat asbaha arrajulu mas'ulan an riayati almar'ati wa himayatiha. Kutokamana na hizo tofauti sasa nimekuambia za kimaumbile, za kisaikolojia, mwanamume akawa yeye ndiyo sasa msimamizi. Sikilizeni vizuri, akawa ni msimamizi wa mwanamke katika himaya yake na kumtazama pamoja na kutafuta maisha. Kwa nini mwanamume? Kwa sababu yeye anavyo vitu ambavyo mwanamke hana. Ndio maana Qur'ani ikamwambia mwanamume akatafute, ailetee familia. Wa huwa ma yusamma fil islami bilqawama. Hilo katika Uislamu linaitwa usimamizi. Mwanamume ni msimamizi wa mwanamke. Naam, kwa kuwa yeye ni msimamizi, taban ndani ya nyumba atakuwa na daraja iliyokuwa kubwa. Mungu alisema hivyo ndani ya Qur'ani, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirrijali alayhinna daraja. Allah anasema na hao wanawake hao na wao vile vile wana haki mfano wa zile ambazo mnazo nyinyi. Nyinyi muna haki kwa wanamume na wanamume wana haki kwenu, lakini kwa sababu mumo ndani ya nyumba na mule ndani ya nyumba pana msimamizi, ndo Allah akasema walirrijali alaihinna daraja. Mwanamume ndani ya nyumba ana daraja kubwa kwa sababu yeye ni msimamizi, na hilo ataulizwa mbele yake Allah tabaraka wa taala akilisimamia vibaya. Hili katika Uislamu linaitwa usimamizi. Ndio maana kule mwezi akasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ni wasimamizi wa wanawake. Lakini haina maana ya kwamba akiwa msimamizi ndo anakuwa bora. Ubora wa mtu haukai katika jinsia, na ndio maana wamejitokeza watu wakasema tunataka haki ziwe sawa. Kwani wewe haujaona Qur'ani ilivyozungumza? Akada alislamu ala almusawati fi alhuquqi baina arrijali walmar'ati mundhu amadan ba'ida. Uislamu umeweka usawa wa mwanamke na mwanamume kitambo tu. Soma Qur'ani usikie Mwenyezi Mungu anasemaje katika suratul Hujurat. Alisemaje? Kasema hivi: ya ayuhan nasu inna Dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Agizo kutoka katika ikulu ya mbingu ya saba. Allah anasema ya ayuhan nasu, enyi watu. Tena haikuchagua watu wa aina yote, akiwa ni Muislamu, akiwa asiyekuwa Muislamu, akiwa ni mushrik, akiwa ni mu'min, fasik, fajir, dhalim, wote wameingia katika wito wa Allah. Kuna nini ya Rab? Nasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi ndio tumekuumbeni kutoka kwa mwanamume na mwanamke, Adam wa Hawa. Kisha akasema waja'alnakum shu'uba, tukakujalieni mukawa na mataifa. Akawa huyu ni Mrundi, huyu ni Mtanzania, huyu ni Mchina, Mqatar, Mkuwait, Msudan, Marekani, Mwingereza na mfano hayo. Kisha akasema waqabaila, na tukakujalieni mukawa na makabila, pakawa kuna Mbangubangu, kuna Mfulero, kuna Muha, kuna Mushi na mfano hayo. Kisha akasema lakini yote hayo hayatazamwi. Sikiliza, inna akramakum inda Allahi atqakum. Pasema hayo aliyaleta kwa sababu mujuane, lakini mbora wenu mbele ya Allah ni nani? Cha Mungu. Hadhihi alaya yubayinu alquran alla fadla lidhakari ala aluntha au alaks. Hii aya inaonyesha wazi wazi ya kwamba hakuna ubora wa mwanamume kwa mwanamke, au kinyume chake hakuna ubora wa mwanamke kwa mwanamume, illa bittaqwa wal amal salih, isipokuwa kwa ucha Mungu na matendo yaliyokuwa mazuri. Wakati mwingine mwanamke anaweza akawa bora kuliko mwanamume kutokana na amali zake. Akiwa mwanamke ana ucha Mungu, ana ukaribu na Allah, anajibidisha katika ibada mbalimbali, huyu atakuwa bora taban kuliko mwanamume. Kinachotazamwa ni ucha Mungu tu na si vyovyote. Uislamu uliweka haki sawa katika baadhi ya mambo mengi kweli kweli. Kwanza, jambo la kwanza uliweka usawa wa thawabu na adhabu. Kisoma ayat za Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu hajasema hao watakuwa na adhabu nyingi, hao watakuwa na thawabu nyingi. Soma, funua Qur'ani utaliona hilo. Katika sura An-Naml inasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Atakayetenda matendo yaliyokuwa mazuri, sawa awe mwanamume sawa awe mwanamke, awe ni mu'min tu, Mwenyezi Mungu atampa maisha yaliyokuwa mazuri. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa ujira wao kwa yale mazuri waliokuwa wakiyatenda. Katika Ghafir alisema man amila sayi'atan fala yujza illa mithlaha wa man amila salihan min dhakarin au untha. Narudi, atakayetenda uovu, Allah anasema hatutomlipa isipokuwa uovu huyo huyo. Na ambaye atakayetenda mema, sawa awe mwanamume sawa awe mwanamke, na akiwa muumini atalipwa. Faulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Hizo zote ni ayati zinaonyesha. Ukienda kule katika wazinifu alisema azaniyatu wazani, hajatofautisha, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ukienda kwa wale visuma alisema as-sariqu was-sariqatu faqata'u aydiyahuma, mwizi wa kiume na mwizi wa kike. Walidhalika katika nyingine anasema walmu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya ba'd, hajatofautisha. Katika suratu Al-Ahzab sema innal muslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati walqanitina walqanitat was-sadiqina was-sadiqat was-sabirina was-sabirat wal-khashi'ina wal-khashi'at walmutasaddiqina walmutasaddiqat was-saimina was-saimat Walhafidhina furujahum walhafidhati wadhakirina Allaha kathira wadhakirat. Pote anapiga dabo dabo, mwanamume na mwanamke, mwanamume na mwanamke, kisha mwisho anasema a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Wote Allah amewaahidi msamaha na ujira uliokuwa mkubwa. Huyo ndio Allah. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanawachanganya baadhi ya watu kweli kweli, na baadhi ya madui wa Kiislamu wanapitia hapo kutaka kumpamba na kuonyesha kwamba Uislamu una dosari kwa kumdogosha mwanamke. Kuhusikana ilmu, Uislamu umekuja ukampa mwanamke kwanza haki taalim moja. Uislamu ulikuja ukampa mwanamke haki ya kumiliki mali. Uislamu umezungumza nafaq, Uislamu ulizungumza mirathi, na hapa natakana kulichambua kweli kweli. Kwa nini mwanamume anapata mbili, mwanamke anapata moja? Wewe huoni kuna uonevu hapa? Je, hamuoni kwamba hapa yanatakikana kuyachambuliwa haya? Mkichambuliwa ndo mtaona kwamba Uislamu umeweka kila kitu na nafasi yake. Aziwaji, ndoa, mke zaidi ya mmoja, nyie hamuoni kwamba ni unyanyasaji? Uislamu umezungumza mwanamke na kufanya kazi, ibda'u rai, mwanamke kutanguliza rai yake. Yote haya Uislamu umeyazungumza. Tutachambua moja baada ya nyingine kama muda utaturuhusu, kama muda haukuturuhusu tutatosheka na yale machache. Tukianza na huququl maliya, haki za kimali. Je, mwanamke ameruhusiwa kumiliki? Nilikuelezeni kwamba Uislamu ndio ulikuja ukampa mwanamke haki hiyo. Kana al-arabu wal-ajamu fi al-jahiliyati yahrimuna an-nisa min at-tamalluk. Kabla mtume ajaja, Waarabu na wasiokuwa Waarabu walikuwa ni haramu mwanamke kumiliki, hawezi akamiliki chochote. Fajaa al-islamu wa abtala dhalik, Uislamu ukaja ukabatilisha kabisa yote hayo na ukawaweka sawa sawa mwanamume na mwanamke katika haki ya kumiliki. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu alisema lirijali nasibun mimma kasabu walinisai nasibun mimma iktasabu. Allah anasema wanamume wana fungo katika yale walioyachuma, kisha akasema na wanawake na wao wana fungo katika yale walioyachuma. Kumbe mwanamke anaweza akachuma mali tabaan, mwanamume anaweza akachuma mali, mwanamke anaweza akachuma mali za halali. Uislamu umemruhusu hilo. Mwanamke anaweza akawa na duka akaajiri watu, akawa na ofisi akaajiri watu, anaweza yote haya Uislamu umemruhusu mwanamke. Anaweza tena, anaweza akawa na mali zake yeye mwanamke akamiliki, akasema hizi ni za kwangu. Ndio maana ukizisoma zile aya za mirathi utaona Mwenyezi Mungu alizungumza akifa mwanamke, alipokuwa anazungumzia mke na mume, kazungumza mwanamume akifa mwanamke ana nini? Ana mirathi kwa mume. Ehe. Na mwanamume na mwanamke akifa mwanamume ana nini? Ana mirathi. Alisema hivyo Allah tabaraka wa taala, alieleza hivyo, kasema mwanamume yeye ana robo ya mali, ana nusu ya mali ikiwa kama mwanamke atakuwa hana watoto, lakini ana robo ya mali ikiwa kama mwanamke anao watoto. Sasa hizi mali ambazo mume anarithi ni mali za nani? Za mke. Kuonyesha kwamba mwanamke anaweza akamiliki, taban anaweza akamiliki. Tena mali za mwanamke ni za mwanamke, hizo ataziendesha kama anavyotaka yeye, wala mume hana uwezo wa kulazimisha katika mali za mwanamke. Hana, asilazimishi. Mali ni ya mke, kamwambia sasa hivi kuanzia leo, kwa kuwa wewe unafanya kazi na nini hivi, tunagawa, wewe utakuwa unalipia bima ya maji na mimi nitakuwa nalipia bima ya umeme kwa lazima. La, mwanamke afanye kwa khiari yake, ni mume tabaan, na mapenzi naye na huruma ile ambayo Mwenyezi Mungu alisema mawaddatan wa rahma, ukamsaidia haina shida, lakini asilazimishe akasema ni hivyo tu. La, mwanamke mali. Sheikh Ibn Baz rahimahullah Mmoja katika wanawachuoni wakubwa kabisa ulimwengu unawafahamu, na aliwahi kuwa mufti wa mamlaka al-Arabia Saudia, aliulizwa swali siku moja, mwanamume anayemlazimisha mwanamke katika mali zake kugawa matumizi ya nyumbani, analazimisha. Sikieni vizuri, Sheikh alimjibu oje? Kasema maluha laha wa maluka lak, mali zake ni za kwake na mali zako ni za kwako wewe. Islamu umegawanya hivyo. Huku kwenu sijui ikoje, kule kwetu kule kuna mambo ambayo yanafanyika, Mwenyezi Mungu awasamehe wanawake wenye kufanya hizo hali. Kaolewa kwa mwanamume, pale kwa mwanamume kakuta TV, kakuta kabati, kakuta viti, kakuta vitu viko mule. Sasa imetokea ugomvi baina ya mke na mume. Mwenyezi Mungu atudumishie ndoa zetu. Basi unajua wanafanyaje kule kwetu? Anakuja mwanamke anasubiri kipindi mume amekwenda kazini, basi anasomba kila kitu cha ndani, kuja na fuso ile, kabati anaweka mule, TV anaweka, amwachi hata shuka kujifunika amwachi, na godoro anapeleka, anaondoka zake. Mume atakuja jioni, anakutana nyumba na huko hivyo Ya salam. Wanawake wenye mtindo kama hao wamuogope Allah. Billahi ta'ala, munakula dhulma, munakula dhulma. Chukua chako, mwachie chake. Kile unajua hichi ni cha kwangu, chukua. Kile unajua hichi ni cha kwake, mwachie. Ukichukua kisichokuwa cha kwako ni dhulma, na mbele Allah utakwenda kuulizwa. Ndiyo una haki ya kumiliki cha mume ni cha mume, na ndio maana katika mirathi ikasema igawiwe, mali ya mume ijulikane na mali ya mke fanyaje ijulikane, ili katika kugawa mirathi watu wajue tunagawaje, hizi ni mali za mume, haya mke ndo alikufa atachukua na fungo hivyo. Isije ukasema changu changu chake changu, la la la, hii masala hakuna. Cha mume ni cha mume na cha kwako cha kwako. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa mwanamume, mwanamke Uislamu ukampa haki ya kumiliki, anaweza akamiliki, falaha an tabia wa tashtari, anaweza akauza na akanunua, anaweza akaajiri mwanamke kawaajiri watu. Hili ni jambo la kwanza, Uislamu ulikuja ukampa mwanamke. Jambo la pili, at-ta'limu, Uislamu ulimruhusu mwanamke kusoma. Wako baadhi ya watu wanasema kwamba mwanamke hafai kusoma. Nani aliyekueleza hizo habari ya kwamba mwanamke hafai kusoma? Uislamu umetaka mwanamke awe na ilmu asome, na si hizi zama zetu, kuanzia zama za Bwana Mtume Muhammad, an-nisau fi ahadi nabii, wanawake zama za Bwana Mtume Muhammad walikuwa wakisoma. Hata ukiingia katika kutubu sita, nenda ukatizame katika vitabu hivi vya Imam al-Bukhari na Muslim, An-Nasai, Tirmidhi, Abu Daud, utakuta mule kuna riwayati za akina mama zimepokelewa, mpaka wengine walikuwa wakija wakimuuliza Bwana Mtume Muhammad masala ya dini, wanakuja kusoma kwa Bwana Mtume. Bali Mama Aisha radhiyallahu anha, nyote mnamjua mwanamke mwenzenu huyu, Ummul Mu'minin, alikuwa msomi huyu, mpaka wanamume walikuwa wanakuja kuhakiki hadithi kwake Aisha radhiyallahu anha. Mpaka katika watu watano wa mwanzo waliopokea mafundisho ya Mtume kwa wingi, akiwemo anachukua nafasi Aisha. Katika kundi la wanamume amekaa na yeye kina Abu Huraira, chukua nambari ya pili anachukua Aisha, kina Abu Sa'id al-Khudri, kina Jabir. Mwanamke yupo. Kwa wanawake wametakikana wasome, wanawake wasome. Huko kwenu kidogo naona alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujalieni na kuzidisheni, mumepiga hatua kidogo. Sawa, nadhani huko kuna madaktari wa kike na kule kwetu tungali nyuma sana. Nafikia kipindi mtoto wa Kiislamu anapopata uchungu kwenda kuzalishwa, anazalishwa na mwanamume. Huu ni mtihani mkubwa sana. Sasa kama watoto wa kike wataziwiwa kusoma, wasisomi, tutapata wapi maatiba, matabibat ambao watakuja kuwatibu watoto wa kike? Lazimika tuingize katika mashule wasome, wawe na ilmu, watakuja kutusaidia. Uislamu umezungumzia masala ya nafaka, matumizi. Matumizi ya nyumbani ni ya mume hayo. Uislamu ulionyesha hivyo. Hata kama mwanamke atakuwa ni tajiri, lakini mwanamume ndio ana haki ya kutoa matumizi.
Alipokuwa akiwahutubia wanawake, Mwenyezi Mungu alisema, Mwenyezi Mungu akasema, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Kaambia wanawake wale wazazi ambao wananyonyesha watoto wawanyonyeshe miaka miwili yenye kukamilika ikiwa watataka kutimiza unyonyeshaji. Kisha akasema wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'rufi. Lakini baba sasa nyumbani yeye ndo anatakikana kujua riziki ya huyu mama na mtoto, anatakikana kujua mavazi ya huyu mama na mtoto. Hilo liko juu ya nani? Ya baba. Kwa mwanamke yeye anakaa ndani ni kuhudumiwa, fanya kazi ni baba analeta nyumbani, na hii ni haki. Ukisoma katika haki za mume kwa mke, haki ya kwanza ya mume kwa mke ni almaharu, mahari. Haki ya pili ni annafaqatu wasukna walkuswa. Haki ya pili ya mume kwa mke annafaqa, matumizi ya nyumbani, wasukna, sehemu ambapo mwanamke atakaa, na mavazi, yote yako juu ya nani? Ya mwanamume. Uislamu umegawanya hivyo. Na kama mwanamume atakuwa atekelezi haki zake, wajibu wake, sasa wewe una khiari ya kuendelea, unasubiri na kadhalika, una khiari ya kwenda kuzungumza kwa kadhi, anipe haki zangu huyu. Yuko mama mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad, mke wa Abu Sufyan, akamwambia ya Rasulullah, inna Aba Sufyana rajulun shahih. Sema Abu Sufyan ni mwanamume bakhili kweli kweli, anazo pesa ndiyo, lakini hanipi kile kitakachonitosha mimi na kutosha watoto, na mimi najua kwamba anazo, nifanyaje ya Rasulullah? Mtume alimpa maagizo, akamwambia nenda katika pesa zake uchukue kile kitakachokutosha wewe na watoto, usizidishi, chukua. Sasa wanamume wa sasa hivi ukienda ukachukua unakokota mtihani. Mwenyezi Mungu awaongoze kweli kweli. Kachukua bila ruhusa yake, ya subhanallah. Ndio maana Uislamu ukatuambia tukitaka kuolewa tuwatazame wanamume, tutizame wazazi, tizameni mnaolewa, mnaozesha kwa nani? Si hivyo alita tashdidi ya Mtume. Kasema akija mtu kutaka posa, kwanza mridhie mambo mawili, sawa? Mumridhie tabia na nini? Na dini. Sasa sisi tunatizama hivyo? Hapana, kigezo cha kwanza tunatizama mali. Akija mtu kutaka kuposa, kwanza swali la kwanza anaanza kuulizwa na kazi gani? Hataki kujalisha, tuambie kwanza na kazi gani? Ni muadhini msikitini. Majibu atatoka hapo, mtoto bado anasoma. Ya salam. Lakini akija mtu anamiliki anavyo, taban Mwenyezi Mungu alimfungulia katika matau dunia, haijalishi ni rasta, haijalishi anavaa macheni kama mbwa, haijalishi. Yeye tu akija tu anaruka, anapanda ndege kwenda Dubai, anarudi, anakwenda China, anarudi. Basi huyo mama ndio anaanza atasomea mbele bwana, kwa mnasoma yana mwisho. Allahu almusta'an. Tukienda hivi tunaharibikiwa kweli kweli. Tutizame wanamume wa kuolewa nao. Ikhwani, katika haki ambayo Uislamu umempa mwanamke, mirathi. Mwanamke alikuwa na mirathi, alikuwa harithi Mtume Muhammad. Ili kwanza mlizingatie, asije mtu akasema sisi mbona tunapata mmoja, mwanaume anapata. Kwanza hata hiyo moja mlikuwa hamna, hilo mjue. Qurani ndio ilikuja ikaeleza lirijali nasibun, anasemaje? Lirijali nasibun mimma taraka alwalidaini walaqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidaini walaqrabuna mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruḍa. Allah ameeleza akasema mwanamume ana fungo kutokamana na yale ambayo wameacha wazazi na watu wa karibu, walinisai, na mwanamke vile vile ana fungo kutokamana na yale ambayo wameacha wazazi au watu wa karibu. Tena anasema sawa yakiwa ni madogo, sawa yakiwa mengi, watagawana hivyo hivyo. Uislamu ukampa haki. Alafu kuna jambo mimi huwa napenda kujiuliza akina mama, inapofikia suala la mirathi, ikiambiwa mwanamume apate mbili, mwanamke apate moja, mtu anaanza kuuliza maswali yanakuwa mengi. Kwa nini mwanamume?
anapata mbili? Kwa nini mwanamke anapata moja? Lakini huko huko kuna ibada ya hakika. Hakika si mnafahamu eh? Hakika Uislamu umesemaje? Mwanamume anafanyaje? Anachinjua mbuzi ngapi? Aha, mwanamke naye? Lakini sijasikia mtu anadiscuss hilo. Anasema mbona kwenye hakika mwanamume sisi tunachinjiwa mbili, moja, mwanamume anachinjiwa mbili. Mbona hajaja mtu akadiscuss hilo kwenye mbuzi? Tuna discuss tu kwenye pesa. Subhanallah. Ikhwani, tusitizame hilo. Kuna hikma, kuna hikma. Hikma ambayo ipo mwanaume kwa nini apate mmoja? Tumeelezana kule mwanzo ya kwamba pesa ya mwanamke ni ya kwake yeye, ni ya kujifurahisha tu. Anawezekana mwanamke akawa na pesa, lakini anayo haki ya kwenda kwa mumewe akamwambia nataka mafuta ya nywele. Anayo haki, na mume akampa mafuta ya nywele, japokuwa yeye anazo. Sawa, ni haki hiyo kwa mwanamume. Mwanamke hata akiwa na pesa, maadamu ana mtu wa kuhudumu. Kwanza mwanamke anahudumiwa kuanzia umri wa 0 mpaka anafika huko mbele, anahudumiwa. Akiwa nyumbani anahudumiwa na wazazi, akiwa kwenye ujumba anahudumiwa na mume. Iko hivyo matumizi yake yote. Sasa mtu anaweza akasema sasa wanamume hawatupi, sasa wanavunja haki hawa. Ni haki wanaivunja. Uislamu umesema lazima wakupeni, ni jambo la lazima hilo, lazima watoe matumizi. Sasa mpaka hapa tunakubaliana kwamba mwanamke zile pesa zake yeye tuseme ni za kujifurahisha, anao watu wanamhudumia, lakini mwanamume huyu yeye ndo kapewa majukumu hasa ya kutazama familia, sawa mama, sawa mke, sawa watoto. Kwa hiyo mwanamume sasa, kwa kuwa yeye ana majukumu, ndo akaambiwa huyu kwa kuwa yeye amepewa majukumu haya apate mbili, na kwa kuwa huyu mtoto wa kike hana majukumu mpeni moja. Sababu hata ujumbe ukimshinda huyu anarudi kwa nani? Kule kule kwa kaka. Lazima mtazame huyu dada yake. Iko hivyo. Ukija suala ya ziwaji, ndoa kadhalika hivyo. Ala, sasa Qur'an inasema tu wake wawili, watatu, wanne. Sasa hakuna uone la. Si hivyo. Mwenyezi Mungu ndo ametuumba sisi. Ametuumba sisi wanamume na akakuumbeni nyinyi wanawake. Allah ana hikma zake mbalimbali kusema hivyo. Anajua kwa kuwa yeye ndo alituumba sisi wanamume na akakuumbeni nyinyi wanawake. Na licha ya hivyo, ukitazama hata ulimwengu wa sasa, ukienda katika jiografia inaeleza kwamba wanamume ni wengi, wanawake ni wengi zaidi kuliko wanamume. Hata ukienda mahospitalini kawatazame watoto wanaozaliwa, kati ya watoto wa kiume na watoto wa kike, wanaozaliwa wengi wa nani? Watoto wa kike wanapiga fora. Mpaka kwa wanyama, nenda ukatazama wanyama, mifugo nyumbani. Tazama huyu kuku, watoto wa kiume na wa kike wapi wengi? Utakuta wa kike ndo wengi. Sasa mnaonaje sasa ikiwa kama kila mmoja atachukua mmoja mmoja? Kila mmoja atachukua mmoja mmoja. Yaani sisi tu kwa 100%, wanamume ni 40%, wanawake ni 60%. Haya, kila mmoja anachukua mke mmoja mmoja. Mnaona hapo wanawake asilimia ngapi wameshaolewa? Si 40%? Haya, hawa 20 waende wapi sasa? Kama hawa 20% hawakuolewa, wewe huoni kama wanakuja kuvuruga ujumbe wa wengine? Lazima tu, kwa sababu na wao ni wanadamu, wana haki zao wanazozitaka. Kwa kama wao hawakupata ndoa, lazima tu watakuja kuvurugana huku kwenye ndoa. Uislamu ukasema chukueni double double, pigeni mbili mbili, tatu tatu, nne nne, sawa na uwezo. Lakini atakaokuja wana uadilifu hao, ndio maneno yanakuja. Alafu mimi nashangazwa kitu kimoja. Anasimama mwanamke yeye iko peke yake na mume wake. Sawa? Kisha anasema shekhe, hawa hawana uadilifu. Wewe ulijuaje kama ana uadilifu mumeo? Subiri aoe ndio uone kama na uadilifu au hana. Inna sa'yakum la shatta, si Mungu amesema hivyo? Kwa hiyo sasa huwezi ukachukua ukasema kwamba tabia ya yule mwanamume ndio tabia yangu mimi. Allah ametuumba tofauti. Sasa wewe kama umemwona kwa mwenzio hana uadilifu ndio atakuwa mumeo. Sasa subiri kwanza wewe mke wa pili afu utazame uadilifu anao au hana. Hii ndoa iko hivyo ndugu zangu. Katika amali vile vile Uislamu umemwekea mwanamke anaweza akafanya kazi kwa dawabit, kwa misingi ya kisheria ambayo Uislamu umefanyaje? Umeyaweka. Taban wakati mwingine mwanamke anaweza akafanya kazi kwa dharura, naweza ikampelekea. Kisoma Qurani habari za Musa. Musa alipokimbilia pale Madian, aliwakuta wanawake wawili, mabinti wawili walikuwa wananyosheleza wanyama.
Tena Musa akawafuata akasema, ma khatubukuma, nyinyi mna nini? Wale wanawake wakasema, sisi hatuwezi tukanywesheleza, sawa, hata yasdira ria wa abuna shaykhun kabir, mpaka hao kwanza wale wanamume watoke. Wanawake wale walikuwa naishi wamelelewa katika tarbia ya Kiislamu. Sisi hatuwezi tukachanganyana na wanamume. Kwanza wale wanamume wakishatoka sisi tutapeleka. Alafu unatuona nyumbani sisi tumekaa tu kwa watu watatu tu, ni sisi mabinti wawili na baba yetu, alafu baba yetu ni shekhe, ni mzee kongwe, hana tena nguvu za kufanya kazi hizi. Umeona kile tuwapelekea wao kufanya kazi nini? Dharura. Nyumbani kulikuwa hakuna mtu wa kufanyaje, wa kufanya zile kazi. Musa akaja akawasaidia. Walipofika nyumbani baba akauliza, anasema kulikoni, mbona leo mmekuja mapema? Wakampa mkaza, akasema kamwiteni bwana huyo. Wanawake wenye dini eh? Mwenyezi Mungu anasimulia mpaka ule mwendo, anasema fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya. Yule mtoto wa kike alikuja tamshi, na mnyie mnajua mtoto wa kike akiwa na aibu anafikiri mara kumi kumi, naanzaje kuongea na huyu mtoto wa kiume? Sawa, tamshi ala istihya, anasema ule mwendo wake wenyewe peke ulikuwa ni wa aibu. Kisha anafika kule alizungumza maneno ambayo hayatakikani tena kuongeza swali lingine. Kamwambiaje? Anasema inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba yangu mimi anakuita. Angeishi hapo maongezi angelikuwa mengi, ananiitia nini, nifanye nini? Lakini anakuita ili akulipe, akupe ujira wa kile ulichotufanyia. Kisha akaenda kule. Baada ya Musa kupata kazi, wale watoto wa kike wakafanyaje? Wakakaa nyumbani. Uislamu unaruhusu mwanamke kufanya kazi kwa dawabit mbalimbali. Kadhalika Uislamu unaruhusu mwanamke anaweza akatoa rai taban, akatoa fikra. Uislamu hujamkataza mwanamke kutoa fikra. Katika sulhul Hudaybiyah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa alikwenda kufanya umra, Makuraishi wakamziwia pale Hudaybiyah, wakafanyana mkataba na Makuraishi. Sawa, Mtume akakubali yote waliokuwa wamekubali. Katika mkataba walisema hakuna kwenda kufanya umra mwaka huyu, rejea, mtakuja mwaka kesho. Wameshajiandaa kila kitu. Mtume akakubali hivyo, lakini masahaba wakamwambia tunakuwa madhalili ya Rasulullah, wakawa wanyonge kwa kweli, lakini Mtume kwa kuwa ameshasema wakawa wanyonge. Aliyempa fikra nani? Mke wake Ummu Salama ndio alimfuata Rasulullah. Wewe usisumbuki sana, wewe umekuja mtafute kinyozi, mwambie akushevu, kisha baadaye chukua njia kwenda Madina, hao watakufuata. Mtume akupinga rai ya mkewe, kaichukua rai ile akaifanya alivyoelekezwa na mke wake, alifanya vile vile. Na masahaba alipomwona mtume anafanya wakafanya na wao wakarudia Madina. Ni rai ilitoka kwa mwanamke. Kwa mwanamke anaweza akatoa fikra kama ni nzuri na ikafuatwa. Haina maana kwamba ni mtoto wa kike tu yeye ndo hana la kusema, hana la kuzungumza. La, sikilizeni fikra zake na akatoa fikra. Ikhwani, nisikuchosheni sana. Hizi ndo haki ambazo Uislamu umekuja kumpa mwanamke. Uislamu haujamnyanyasa mwanamke wala haujamwangusha, bali Uislamu ulikuja kumpa heshima kabisa kabisa mtoto wa kike. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.